Kumbukumbu 14 na lile fungu la kuanzia fungu lile la 4 mpaka la 21. Hapo Mungu ametoa orodha ya vyakula ama ya wanyama ama viumbe ambao wanastahili kuliwa na ambao hawastahili kuliwa, na ndio maana nimekuelekeza nikasema ya kwamba huyu Mungu anatupenda na ndiyo maana ameelekeza ya kwamba tunastahili tutumie hiki na hiki tusitumie, maana sisi ni hekalu la Mungu. Ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 14 kuanzia lile fungu lile la fungu la 4 mpaka la 21 utakutana kuna orodha hapo, lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 kuanzia fungu la kwanza utakuta kuna orodha pia hapo imeeleza jinsi ambavyo tunatakiwa tutumie hiki na hiki tusitumie, maana Mungu anatuelewa na Mungu anakufahamu. Lakini pia katika orodha hiyo ukiangalia, Mungu amebainisha kabisa wazi kwa habari ya wanyama. Mungu amezungumza akasema ya kwamba mnyama lazima awe na sifa mbili, awe na uwezo wa kucheua akatafuna tena, kula akala alafu akatafuna tena, maana ndio kucheua. Lakini pia akasema lazima awe na kwato mbili zilizopatuka kati. Hiyo ni habari ya wanyama. Lakini kwa habari ya samaki pia Mungu amesema lazima wawe na sifa mbili, wawe na mapezi, lakini pia wawe na magamba. Huyo Mungu akasema hao wanastahili kuliwa. Lakini kwa habari ya nyuni au habari ya ndege, Mungu amesema ya kwamba tule ndege walio safi. Ukisoma lile fungu la 11 la Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 anasema tule walio safi. Walio safi wapoje? Ukisoma hapo kwenye Kumbukumbu la Torati ameorodhesha ndege ambao hawastahili na akasema ya kwamba na ndege wote wanaofanana hawa msile, maanake tofauti na hao, hao ndio nyuni walio safi. Mungu ameeleza habari hizo. Lakini pia kwa habari ya wadudu Mungu amesema kwamba lazima wadudu wawe na mabawa na wawe na miguu mirefu ya kurukia. Akatoa maelezo. Ukisoma Walawi 11 fungu la 20 mpaka la 23, Mungu ameeleza ya kwamba amejaribu hata kutaja kwa majina, akasema ya kwamba wawe wale ambao wawe na miguu mirefu ya kurukia, wawe na mabawa. Akasema kwa mfano vile nzige, panzi, palale, akasema hao mnaruhusa kuwala. Lakini pia tofauti na hapo, anasema vile vinavyotambaa kwenda kwa tumbo, anasema hivyo havistahili kuliwa. Mungu atusaidie sana na Mungu atutie nguvu ili kwamba tusije tukafikiria kwamba huyu Mungu sasa yawezekana ametunyima kitu kilicho chema. Yawezekana Mungu ameninyima huyu mnyama kwa sababu ana mafuta sana. Sikiliza, Mungu hawezi kukunyima kitu kilicho chema. Mungu akusaidie. Ushauri wa siku ya leo ni kwamba anza sasa kuweza kufanya kile ambacho Mungu amekizungumza. Anza sasa kutunza hekalu la Mungu ambalo ndilo mwili wako, ambalo ndilo mwili wako ambalo Mungu amekutengenezea ili Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yake. Mungu akubariki sana na akutie nguvu uweze kufuatilia mafundisho yanayoendelea katika chaneli yetu hii, lakini pia akusaidie uwe msomaji wa maandiko matakatifu. Tuombe. Baba yetu na Mungu tukuze Kristo, tunasema asante kwa mafundisho haya. Mbariki mtazamaji na msikilizaji mahali popote anapotazama, ili akaweze kutenda sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo tunaomba kwa jina la Yesu, amen. Mungu akusaidie sana. Karibu kwa vipindi vingine, endelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Matata TV, utapata mengi zaidi. Mungu aweze.